Sasa kiukweli katika vipengele ambavyo vina trend na zile story trending hot sana ni story ya Niffer pamoja na Alikiba. Kama ambavyo unawaona wenyewe wanacheza kama watoto wadogo, na according to post ya Alikiba ambacho alikizungumza kuhusiana na yeye pamoja na Niffer, amesema ni kipenzi chake. Kama ambavyo unawaona wenyewe wana enjoy, wana show love kinoma noma. Sasa kiukweli hii story imekuwa ni story fulani hivi ya kuenda sana kwa siku ya leo. Imekuwa good morning family, lakini pia watu wamezungumza mambo mengi. Yeye Niffer aliingia kwenye Instagram page yake akasema kama tunavyofahamu Alikiba pamoja na Samagoal wana foundation yao inajulikana kama Samakiba Foundation, ambayo sasa imeandaa mechi siku ya tarehe 21 mwezi wa 6, na lengo la mechi hii kupata fedha ambayo itaenda kusaidia watoto njiti wanaozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa ili waweze kuishi. Namna ya kuchangia ni kwa wewe kununua jezi tu, na jezi hizo zinapatikana dukani kwa shilingi 45,000 Tanzania shilingi. Huenda pesa hii ukaona kubwa leo, lakini na kuhakikishia malipo yake ni makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. By the way, akazidi kusisitiza tu kwamba watu wachangie. Sasa tuachane na hiyo issue hapo ya Niffer kusisitiza kueleza eleza. Watu wakaja sasa wakaanza kucomment. Unaona eh? Wakaja watu mbalimbali kama Kiredio akasema Niffer, I really appreciate your ways. Mwingine akasema kama umeangalia zaidi ya mara moja gonga like. By the way, watu ambao walipenda. Jamani, mtuache kwanza tushughulike na bandari jamani. Haya mapya yatatuua walai. Mwingine akasema tulorudia mara tatu na kuendelea tujuzane, alafu hapo mwisho au basi. Mwingine akasema naangalia huku na tabasamu hadi nimejishtukia. Ka ni peke yangu na ekenyua nikiangalia hii posti au simue tu. Yani watu wakaanza kusema like wako kwenye mahusiano kwa sababu ya vile ambavyo Niffer alikuwa anafanya. Kwa mfano kama ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Alikiba kama kuna muda amemhold Niffer kiunoni. Sasa wabongo huwa hawaishiwi na maneno, especially katika hicho ambacho alikifanya Alikiba, hiyo wanavyocheza, wanavyofanya, na ni urafiki tu, lakini amesema kwamba Niffer ni kipenzi chake. Ndio posti ya Alikiba ilikuwa inazungumza hivyo, ambako alieleza akasema yeye pamoja na kipenzi chake ambaye ni Niffer. Kwa hiyo kama unavyoona hapo wanatengenezeana wenyewe, kama unavyoona hapo hivyo, mara walaliane. Sasa Kiba na Niffer ni marafiki, ni wapenzi, na kama ni wapenzi hayo mahusiano yameanza lini? Mbona hatujawahi kuona hayo mahusiano? Au ni ile tu mtu na rafiki yake? Yaani kiukweli mambo ni mengi kati ya Niffer na Alikiba, na tukumbuke tu kwamba Alikiba alishaachana na baby mama wake. Tunamzungumzia Eleanora mwenyewe, yule bidada alishaachana na Alikiba, wanalea tu watoto, lakini bado huwa anampenda kwa sababu ni mke wake na wanaendana by the way bado na mapenzi yapo, ila ndio hivyo tu kushindwana baadhi ya vitu, kwa kila mtu akachukua time yake, ila wanalea watoto vizuri sana na still bado ni parents na wale ni co-parents. Lakini ndio hivyo Niffer pamoja na Alikiba kumekucha. Sasa katika hizi pilika pilika na heka heka za Alikiba, alionekana kama ukiangalia kwa nyuma hivi utaona kama kuna kitu kimetuna kwenye mfuko wake, kwenye suruali. Hiyo ni bastola bana. Sasa watu wanauliza vipi? Kwa nini anatembea na mkono wa kuku? Kama unavyouona huu hapo unaonekana mkono wa kuku wenyewe, ukiangalia vizuri unauona kabisa kwamba huo mkono wa kuku inakuaje sasa anatembea nao. Na si mara ya kwanza Alikiba kuonekana na mkono wa kuku. Alishawahi kuonekana nao tena stejini kwenye show, na ameonekana nao tena hapo wakati akishuti na Niffer. By the way, kiukweli watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kwamba what's going on, maana hilo vibe sio la kawaida. Na Niffer mwenyewe amepost, lakini Niffer huwa haweki wazi mahusiano yake especially ya kimapenzi, lakini tunatamani tujue sana, na hii ndio imekuwa story fulani hivi popping sana, watu wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii like what's happening kati ya Niffer pamoja na Alikiba. Mimi yenyewe it's like I'm judging myself, natamani nijue haswa kwamba why wameanzia lini ukaribu na hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Niffer. Na aliandika maana halisi ya utu ni kuhakikisha unawapa furaha wale wenye uhitaji kushinda wewe. Mimi pamoja na kipenzi changu Niffer tunawakumbusha kuwachangia watoto njiti kwa kununua jezi ambayo itakuwa ni sehemu ya kununua vifaa vitakavyowasaidia waweze kuishi. Ndo akasema kupitia hiyo Samakiba Foundation jezi zinapatikana, unalipia, lakini pia wakumbuke kwamba kutoka kuna mechi. Basi watu mbalimbali wakaja wakacomment. Achilia ile clip ya video. Akasema swala la t-shirt na watoto njiti sisi hatuelewi, ila tumemuelewa hapo kwenye kipenzi chako Niffer. Yaani wana comment sasa hapo kwamba wameelewa tu hapo kwenye kipenzi chake Niffer. Wasoma comment, by the way, huyu dada anajiposition sana. Baadaye mje mseme ni Freemason, kumbe anajua kusoma majira na nyakati. Wakasema kwa hiyo kumbe Niffer ni kipenzi chako na hatujui. Watu wakaka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba haya masuala ya yeye kuandika hivyo na kuweka wazi kuhusiana na Niffer kusema ni kipenzi chake imekuwa ni so surprised kwa watu, na watu wengi wamecomment like pages mbalimbali za mdaku. Kwa mfano Mamlicho amesema hii ni surprise, sikutegemea kipenzi tena, akaweka vimoji vya kulia. SoudyBrown akasema now it is official. Unaona watu wakasema imekuwa ghafla mno, hata hatumalizi la bandari linakuja lingine. Kwa hiyo watu wengi wakasema, watu wanashtuka sana kuhusiana na hii picha ya Kiba na Niffer, but nawarudisha nyuma kidogo katika wimbo wa Nibakishie Nandy na Alikiba, aliyemvalisha Alikiba katika ule wimbo ni Niffer. Kwa hiyo wasijitoe ufahamu kwamba leo ndo wameona kwamba Niffer pamoja na Alikiba wana ukaribu. Hapana, watu tu wamejaribu kuexpress na kueleza kwamba hizi zilikuwa ni tetesi ambazo zipo, ila sasa hivi imekuwa ni official. Na ndio maana SoudyBrown kama mbea wa taifa ambaye huwa anapenda kudukua dukua mambo ya watu sana na kuingilia maisha ya mastaa, ndio maana amekuja kucomment na akasema kabisa kwamba now it is official, na watu wengine wa chini wamecomment kwa sababu walishawahi kuona sana ukaribu wa Niffer pamoja na Alikiba hujaanza leo haujaanza jana, ni wa muda mrefu. Yani hawa ni watu ambao wanafahamiana na ukaribu wao haujaanza leo wala haujaanza jana, ni watu ambao wana ukaribu wa muda mrefu sana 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 sana, na ndio maana unaona yani wako fresh kabisa, ni mtu na rafiki yake na wana enjoy. Na unajua si lazima mtu awe mpenzi wako sana, no, unaweza tukatengeneza rafiki yako mmoja lakini akawa anatimiza karibia kila kitu ambacho utakihitaji kwa huyo mpenzi wako. Kwa hiyo inawezekana kwa Alikiba, Niffer ndiye huyo rafiki yake ambaye anaweza kumtimizia kila kitu hata kama sio mpenzi wake, na yeye Niffer ikute Alikiba ndiye huyo rafiki ambaye anamwezesha katika mengi, hata katika michongo ya pesa, biashara, jinsi ambavyo anajitembeza na sasa hivi ameweza kujitafuta, anajipata. Kwa hiyo mambo ni mengi, naweza nikasema tu ni wakati wa Niffer autumie vizuri. By the way, asije akautumia vibaya akaishia vibaya, no, autumie vizuri. Si tunasubiri ujumbe wowote kutoka kwa mwanamke aliyezaa na Alikiba, maana tunajua mwanadada yule hatotulia hivi hivi, lazima tu atasema jambo, na sisi tunasubiri kwa hamu kweli. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia nakutana na notification, lakini comment pia ni ya muhimu. Wewe unaonaje hili limekaje? Niffer akiwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba wanapendezea eh?